Sasa nimejivua kwenye ukatibu kwenye hii kamati ya uchaguzi kwa sababu tayari tumesha kamilisha uchaguzi na viongozi wapya wametangazwa. Nipende kuwapongeza viongozi wote wapya. Nafikiri sasa naenda na afisa ustawi pia mpya mpya bado kidogo, japo na kama 6 months. Tena nafikiri sasa kwa umoja wenu na kwa usimamizi wangu tutaenda vizuri. Katika hayo yote nipende kusisitiza tu mambo mawili matatu haswa kwa uongozi huu, lakini pia kwa timu hii ambayo leo mmefika hapa. Niseme kwamba kwanza, viongozi tuliochaguliwa, kuna vitu vilishauriwa hapa. Nashukuru sana kwa ile kujinadi, kuna baadhi wamesema nini wanatakiwa kufanya na ndivyo vinavyotakiwa sasa kufanyika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimetajwa haswa Brother Maanga pale ameongea, kuna vitu vya kuvifanyia kazi, lakini pia nimenote katibu hapa. Kuna vitu pia aliviongea. Mimi nipende kuweka tu msisitizo na nifanye kama kujikumbushia ni kwamba sisi uongozi tuliochaguliwa na kamati tuna jukumu kubwa sana la kuhamasisha, isibaki tu sasa kwa maafisa ustawi, kuhamasisha wanachama wenu wote, kwanza kuukuza umoja. Kuukuza umoja ni kuingiza wanachama wapya. Kwa hiyo tuangalie sisi tulioko pale halmashauri ni ngumu sana kujua taasisi, I mean daycare gani au kituo gani hakijasajiliwa. Kwa hiyo kwa umoja huu natamani na kwa uongozi huu tuwe kwanza na kanzidata nzuri ya hivi vituo vyote, na vyote vikiwa kwenye standard ambayo tunaitaka, kwa maana kwanza vile vimesajiliwa, sisi pia natuongezea wanachama. Lakini pia tuhamasishe, tunahamasishaje hawa watu ili kuongeza mapato kwenye mfuko wetu? Ni hawa kuwa wanachama hai. Wanakuja wanachama hai kwa kufanya vikao. Kama humu kwenye katiba kuna duration ya vikao, si ndio? Basi tuendelee navyo. Kama ni kila mwezi tuhakikishe wana kikao kinafanyika cha wanachama. Kinafanyika, lakini tunafanya kwa ajili ya nini? Kwanza kuensure wanapata taarifa ya utekelezaji wa chama, wanapata mapato na matumizi, pesa zao wanazozichanga zinafanyaje, lakini kuhakikisha kwamba kila senti inayotumika ambayo imechukuliwa kwa mwanachama basi inatumika kwa manufaa ya chama, lakini pia kwa manufaa ya mtu ya individual kama vituo. Yaani mtu anaweza kama amekaa miaka 5 yote amekaa kwenye chama kuanzia huo mwaka wa kwanza mpaka anafika miaka 5, yeye alichokifanya kikubwa ni kuwa kwenye chama tu, lakini yeye kama yeye hakuna maendeleo yake. Kwa hiyo tuhakikishe katika hivyo tunavyovitendea kazi, basi wakati tunakuza umoja na kujitegemeza, lakini pia tuhakikishe hawa watu tunawaongoza wanaweza kujitegemea, wanaweza kuboresha vituo vyao, wanaweza kuvisimamia vituo vyao na vikakua. Lakini pia sisi uongozi tuwe na mkakati wa kudhibiti hawa ambao vituo vinaota kama uyoga. Kuna mtu tu anatafuta kichumba ambacho labda mama ntilie ameshindwa kufanya shughuli zake hapo, alikuwa labda anauza chakula, kimebaki tu hakina standard, kaamua kuwakusanya watoto wawili watatu anawaweka. Sasa hizi kazi zetu tunazozifanya tunatoa huduma kwa jamii, lakini isigeuke sasa kuwa ni kwamba tu sasa tunawapa ukatili wale watoto au tunawafanyia wale watoto ukatili, kuwaweka sehemu moja ambayo haiko kama shule. Unaweza kukuta hata wale watoto wenyewe wasielewe, si ndio? Lakini pia tuhakikishe tumeboresha miundombinu, tuhakikishe tunafata kanuni za uendeshaji wa hivi vituo, kwa maana tuna share nafikiri viko kwenye grupu pia. Namna gani hata tusipozifikia, tunajua kweli kuna namna wengine wanajitahidi watoe huduma kwa wakati huu kwenye eneo hilo wanaloishi kwa sababu hakuna vituo, lakini sasa tusiende ndio ile inakuwa hakuna, yaani mwalimu tu, kuna ubao, watoto wengine wanakaa chini ama kuna mabenchi na sisi tunajiita ni daycare. Hiyo ni daycare jamani? Daycare inaweza kuwa na benchi tu na mwalimu. Umepoa, una mwalimu mmoja anafundisha masomo yote matatu, si mangapi? Tunashusha hadhi. Hata pia nyie pia mna nafasi hiyo kukemea hawa watu wa namna hiyo. Tunawafungia alafu wale watoto tunawasambaza kwenye vituo vingine. Mimi niwaahidi tu kwamba tutaendelea kufanya, kuna kitu kilishauriwa hapa kufanya supervision kwa hivi vituo ni vingi, lakini vingine vingi tunasema tuna vituo karibu 100 na lakini ukiangalia vile vyenye quality tunaweza sifike hata 50, ambaye anasema kweli iko kwenye level ya hizi daycare. Tumejikuta tu kwamba hata anaweka kibenchi viwili na vitatu naye anajiita ni daycare, kumbe tu ni center, sehemu tu ya watoto kupoteza muda pale. Lakini pia tu nilishasema kuhusiana na kufuata miongozo ya ufundishaji, tuboreshe miundombinu.
Lishe tunazowapa watoto, tuboreshe stadi za ufundishaji, walimu, tuwe na hizo sehemu za kupumzikia watoto. Hizo ndio tunazozihitaji, zinaitwa nini? Daycare. Kwa hiyo huu uongozi pia usaidie hata wale wadogo katika kufikia hizo standard. Hata asipofikia 100 basi at least katika 50, mwisho wa siku nasema kweli tuna daycare labda 50 ambazo zimefanyaje, zimesimama. Lakini pia nimesema kuhusiana kuwa na kanzidata, hiyo ni pia ni jukumu la viongozi. Mjue tuna vituo vingapi ambavyo ni vya daycare, lakini ni vingapi vimesajiliwa na vingapi havijasajiliwa. Je, tuna mikakati gani? Siwe tu tushirikiane sasa nyie na sisi kuhakikisha hata wale wasiosajiliwa wamesajiliwa. Una vituo vinne vitatu, mmiliki mmoja, hakikisha vile vyote vimefanyaje, vimesajiliwa, kwa sababu tunajua madhara ya kuto kusajili kituo. Ikatokea kuna moto umetokea, umefanya madhara kwa wale watoto, kuna namna ambavyo unaweza ukawajibika, lakini ukiwa umesajiliwa, kuna namna unasema huyu bwana alikuwa qualified, si ndio? Kuna watu wanamwangalia. Lakini pia wakati sisi tunafanya supervision, tunatumia gharama, inakuwa ni gharama ya serikali. Natakiwa nitembee afisa ustawi, afisa lishe, mama na mtoto, waratibu wale wa wilaya ambao watahakikisha katika kila engo yani vitu vimekaa sawa. Kwa hiyo kuna gharama ambazo zinatumika. Sasa mimi naenda kutembelea kituo ambacho hakijasajiliwa. Si tumeona eh? Kwa hata hizi supervision wakati sisi mnazisukuma zifanyike, lakini tuhakikishe kwamba tunao wasajili ni wale wenye ambao tunawatembelea ni wale ambao wanafanyaje, wana sifa. Kwa hiyo tusaidiane, mimi na nyie, kwa maana ofisi ya ustawi na viongozi, kuhakikisha basi wale ambao hawajasajiliwa tunawasukuma waweze kusajiliwa, kwa sababu pia wakati wanasajiliwa kuna masharti wanatakiwa kupitia, na nyie nafikiri pia mnajua kuna wakati huko najua kuna wengine walishapitia kwenye kusajili vituo vyao hata vikukaguliwa. Taratibu za kusajiliwa kituo kabla hujasajiliwa, najua huko nyuma inawezekana utaratibu haukuwepo, lakini miongozo inasema inatakiwa kwanza kikaguliwe. Itakuja timu ya huko inakuja na kuna gharama za kulipa. Kuna wakati kwa tunafikia kuna watu mpaka tumefikia wakati wa kusajili, inatakiwa afisa ustawi aende akakagua mara ya kwanza, si mara ya pili, ashauri vitu gani viwepo, vitu gani vitolewe, nini kifanyike, aje afisa afya, afisa lishe, sijui afisa nani, wapitie vyote, lakini tunaonaga ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunaamua tu kwamba tuangalie, anaweza kaja afisa ustawi akacheka.